Wow, mtazamaji wa Gold_Sunday ya Watema Madini TV. Hii ni Gold_Sunday kama unavyojua, na kila wakati tuko hapa hapa na kila wakati tupo kuyasema yaliyo ya Mungu. Ni imekuwa ya baraka sana na imekuwa ni ya nguvu. Yaani nashindwa hata nisemaje, lakini utaelewa kile ninachosema. Lakini nizidi kushukuru kwako wewe mwenye ambaye umekuwa ni rafiki yetu na umesha subscribe, umecomment na kulike na kila siku umekuwa pamoja na sisi. Tunasema heshima nyingi kwako na tunaamini kabisa kwamba wewe ndio mwanafamilia wa nguvu. Ninachokusii tu, jaribu tu kumwambia na mwingine kwamba bwana kuna madini yanatemeka huko. Na wakikuuliza ni madini gani, mwambie madini yanayomhusu Yesu. Hiyo ndio kazi yetu. Hii ni Gold_Sunday ya Watema Madini TV. Karibu na zidi kuwa pamoja na sisi. Baba,
Naam.
imekuwa ya nguvu sana.
Wow, nashukuru.
Sawa sawa. Yaani leo hii niko na mtumishi wa Mungu, naamini wengine mnamjua kabisa, lakini baba natamani tukujue kwa majina yako kamili.
Okay. Ya, kwa majina mimi naitwa Luckson Kaleshi Limbwe.
Luckson Wow.
Ni mchungaji.
Wow.
Ya, niko na huduma inayoitwa Word of Faith Ministries kule Uyole.
Okay.
Ya, saizi nina mwaka mmoja na nusu tangu nianze.
Toka huduma umeianza.
Yes, yes.
I say, kama baba alivyosema. Umesema kuwepo katikati hapa, mimi nakujua kama Baba Luckson. Baba Luckson. Ila hapo Kaleshi Kabila gani?
Kaleshi. Limbwe. Mimi ni mchanganyiko wa Zambia, Tanzania.
Wow.
Mnyakyusa.
Leo lazima kodi zifunguke, tuanzie hapa. Kwa nini Wanyakyusa wengi wanahusika sana na mambo yanayomhusu Mungu?
Yanayohusu Mungu.
Kwa sababu Mnyakyusa ukimkosa kwenye uimbaji utamkuta kwenye uchungaji.
Yeah.
Yaani ukimkosa kwenye uchungaji basi utakuta kwenye uzee wa kanisa. Ukimkosa, yani popote utakapoingia lazima umkute. Hii
Ya, nafikiri ni asili. Ni asili tu, kwa sababu hata ukisikia majina ambayo huwa wanakuwa nayo ni majina ya kimungu Mungu.
Oh.
Yanayohusu tu Mungu.
Gwamaka,
Gwamaka. Ni majina ya kimungu Mungu.
I see.
Yeah.
Kwa tunasema wazee wa Kinyakyusa saluti kwenu.
Amen.
Sawa sawa baba. Kuachana na utumishi wa Mungu, kuna kazi nyingine ambayo unaifanya?
Yeah. Kuachana na utumishi wa Mungu, mimi niko napenda sana kufundisha. Kwa niko nafundisha watoto wadogo. Tuna daycare moja iko Kalobe. Iko karibu na Kalobe Secondary, inaitwa Femakata Daycare. Kwa pale ndio nashinda na mimi ili niwe baraka pia kwa jamii iliyozunguka pale.
I say. Huyu ni baba. Baba, kabla ya kuanza huduma, ni kitu gani ambacho kuna kifanya nyuma?
Ya, kabla ya kuanza huduma, na niseme ukweli, nilikuwa hata sina hata vision ya kuwa kama mchungaji.
Tuanze.
Mimi nimeanza uimbaji. Nimekuwa mwalimu wa uimbaji, mwalimu wa music, especially praise and worship.
Wow.
Nimekuwa praise and worship director, leader kipindi cha nyuma sana nikiwa Zambia.
Mwaka gani?
Kuanzia mwaka 2001. Nimefundisha watu wengi mpaka 2004 ndio nimeingia Tanzania.
Wow.
Na nikaja nikakutana na rafiki yangu Caleb kuanzia 2004 na ndio tumeenda wote hapo.
Wow.
Kipindi hicho cha nyuma nimekuwa nikaingia kama mwalimu pia wa kufundisha shule. Nikafundisha shule ya kwanza niliyofundisha ilikuwa inaitwa, na mpaka sasa ipo, inaitwa Green Eagle Primary School.
Wow, okay.
Wakati huo tuko maeneo ya Kadege. Ndio tulipanga pale. Kwa hiyo nimefundisha pale kwa kipindi tu cha muda mfupi, na nikawa nafundisha music, nikafundisha music waimbaji Sijap Ministries. Nimefundisha Sijap pale kwa muda mrefu kidogo.
Sawa sawa sawa.
Ya, kwa hiyo katika kufundisha kwangu nikaendelea huku nikiwa naendelea na tunasali, nilikuwa nasali TAG ya Forest ya zamani.
Okay.
Kwa kile kipindi tulikuwa tunakuwa na English service.
Wow.
Ibada za Kiingereza. Hapo ndipo tulikuwa tumekutana na Caleb na marafiki zetu kadhaa. Tukiwa tunafanya sasa huduma kwa pamoja, ibada ya asubuhi saa 1 mpaka saa 3
Asubuhi. Okay.
Kwa hiyo tukiwa tunaendelea hivyo. Kwa hiyo nilianza utumishi au uchungaji baada ya kujiunga na CJAP Ministries. Ndio nikaja kugundua kwamba okay, natakiwa nimtumikie Mungu pia.
Wow. Ndio habari safari, sema safari ikaanzia hapo.
Ndio safari ikaanzia hapo.
Lakini kabla ya hapo ulipokutana na Caleb ndo Dhabihu za Sifa nadhani ndo ili
Ya, wakati huo tulikuwa hatujaanza hata hiyo Dhabihu za Sifa. Maana Caleb wakati huo na alikuwa na maono hayo, na tulikuwa na maono wote tunawaza kwamba siku moja tutakuja kufanya kitu cha kukusanya watu wengi. Kwa sababu mimi na Caleb na rafiki yangu mmoja saizi ni Reverend kule Kibaha. Alikuwa anaitwa Nisile Mwamwaja. Ni yeye tulikuwa tunafanya maombi ya nguvu sana. Na ndio maana huwa mara nyingi na washauri sana vijana kwamba tumikie Mungu kabla hujaoa.
kazi hapa
Kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo ukishaoa kuna majukumu lazima ya kubane.
Okay.
Na ile kazi ambayo ulitakiwa ufanye ukiwa kijana haitafanyika tena. Naona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya maombi Caleb Mwanjoka na Nisile.
Okay.
Kwa mfano ikiwa kwamba kesho ni Jumapili na Jumamosi tunaingia maombi saa 1 za jioni mpaka kesho saa 1 saa 12 asubuhi ya Jumapili. Tunaondokea kule kule, tulikuwa tunafanyia maombi kwenye nyumba moja ya kuna askari moja alimwachia nyumba Nisile kwamba ailinde, aitunze. Kwa hiyo sisi ndio tukawa tunafanyia maombi hapo sebleni. Kwa hayo maombi tulikuwa tukifanya, tukizama maombi toka saa 1 hiyo, tunakuja kuacha maombi saa 12:30 kwa ajili tu ya kujiandaa ili tuingie tuende ibada.
God is Sunday.
Kwa wale wenzangu na mimi anatoka pilika pilika tu titi titi titi, akifika madhabahuni, asante Mungu nakushukuru. Baba, hebu tupakazie hapo kwa sababu mimi naamini kwamba hichi kipindi kinatazamwa na vijana wengi.
Yes.
Na kwa hapa tupo kwa ajili ya kuwafundisha vijana wengi. Nini maana ya ibada? Unajua hiyo, yani waelewe kama hiyo unavyosema mpaka ilikuwa mnazama masaa hayo yote. Baba, hebu endelea, sikukatishe.
Kwa kifupi niseme tu wazi mimi au nirudi nyuma.
Yeah, okay.
Kurudi nyuma hata uokovu wangu na nini. Mimi nimeokoka 2001. Lakini nilikuwa naenda kanisani tokea ujana wangu, ndoto wangu.
Hapo.
Nilikuwa naenda kanisani kujumuika na wenzangu tokea mdogo.
Pale ulikuwa hujaokoka?
Mtoto mdogo. Bado nilikuwa sijaokoka.
Okay.
Kwa lazima watu wajue kuna tofauti kati ya kuokoka na kwenda kanisani, kujumuika.
Okay.
Nilikuwa najumuika nikiwa mdogo Sunday school, makanisa haya ya kidini tunaenda kanisani huko tunasali, lakini kuja kuokoka kamili nilikuja kuokoka mwaka 2000. Yes, 2000.
Yeah, okay, 2000.
Ndio nilikuja kuokoka tena tarehe 12 mwezi wa 5. Na bahati nzuri hiyo tarehe niliyookoka ilikuwa ni ndio tarehe ya siku yangu ya kuzaliwa kibiolojia. Kwa siku niliokoka mimi nilichukia sana mambo niliyokuwa nayafanya, alafu nikaona kama nimechelewa sana.
Nimechelewa sana.
Niliingia maombi siku moja, nikaingia wiki moja ya mfungo.
Nikaenda porini peke yangu. Nilisoma Agano Jipya ndani ya masaa 2 nimemaliza. Siku hiyo hiyo nilipomaliza huko, nikiwa huko Zambia huko, siku hiyo nilipomaliza nilirudi nyumbani jioni saa 12:30 hivi. Siku iliyofuata mama mmoja akaniomba nimsaidie mtoto wake, alikuwa anamsumbua, anavuta mabangi na nini na nini.
Yeah.
Nikasema nitakuja. Nilienda kule nyumbani kwao saa 12. Nikaanza kumshauri. Wakati ninamshauri walikuwepo marafiki zake kama 7. Na bahati nzuri huyo tulikuwa tumemaliza wote shule.
Wow.
Na cha ajabu ni kwamba yeye akapata nafasi, ya wazazi wake walikuwa na uwezo. Akapata nafasi ya kwenda chuo. Mimi sikupata nafasi, pamoja na kwamba mimi nilikuwa na division 1.
Wow.
Naona. Kwa hiyo yeye akaingia chuo akamaliza chuo miaka 3, akakosa ajira, akawa ni mtu wa kukata tamaa, akajizila.
Akajizila.
Nikaanza kumpa mfano, angalia mimi sijajizila na aliyetakiwa ajizile ni mimi kuliko wewe.
Ni mimi Yeah.
Mimi nimekuwa chachu ya vijana wengi. Lakini angalia sijapata nafasi ya kuingia chuo. Nimeapply vyuo vya kutosha.
Yeah.
Nipate, maana nilikuwa nataka kuwa mwanasheria. Hiyo nafasi kanikosa. Naona ni kwa sababu tu ya kupambana na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nikamshauri, tulienda mpaka saa 2 za usiku, saa 2:30.
God is Sunday.
Kijana akaanza kuelewa nilichokiongea. Baadaye walikuwa marafiki zake 7 na yeye wa 8. Baadaye kwenye saa 3:30 ile nikamuuliza kama yupo tayari kuokoka, kwa sababu alikuwa anavuta bangi na marafiki zake watatu, alafu na wadada wengine ambao walikuwa wanatembea nao kama wapenzi ujanani, unajua. Alipokubali, kabla ya yeye kukubali kuokoka, marafiki zake ndio walioanguka chini kutaka waongozwe sala ya toba.
Wow.
Walipookoka vijana wale, na yeye akaokoka siku hiyo hiyo, nikawaombea, mapepo yakatoka. Baada ya hapo wakajazwa na Roho, wakaanza kunena kwa lugha. Walinena kwa lugha. Kipindi hicho mimi nilikuwa naishi na baba mdogo ambaye alikuwa ni mkali sana.
Wow.
Walianza kunena kwa lugha kutoka saa 3:30, saa 3 mpaka saa 6. Nikasema, mama, hawa waache hivi hivi, naomba tu mimi nikimbie nyumbani, maana sintaachwa salama. Kwa sababu ukishaokoka lazima usifikiri uokovu tu ni kuwa tu rohoni kabisa.
Okay, yeah, lazima upime na masuala ya
Yes, lazima uwe kati. Uwe rohoni, uwe na mwilini.
Na mwilini.
Uridhishe walio wa roho, uridhishe walio wa mwilini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikakimbia mbio kurudi nyumbani, nikakuta mzee ananisubiri sebuleni, nikapiga magoti, naomba unisamehe nimechelewa baba, ilikuwa ABCD. Ni Roho Mtakatifu tu, kwa sababu mzee yule alikuwa mkali. Akanisamehe, nikaingia, nikaendelea nikalala. Nilienda siku nyingine, niliuliza, nikaambiwa walimaliza mpaka saa 7 kunena kwa lugha. Siku moja wakaokoka, mapepo yakatolewa, wakajazwa, kanena kwa lugha. Kwa hiyo 2000 na hiyo 2000 nikajikita kwenye masuala ya praise and worship.
Wow.
Nimefundisha vijana wa kutosha kule Zambia. Ndio 2004 nikaamua kuja huku Na dhamira yangu ya kuja huku haikuwa kwamba nimekuja kutumika.
Tanzania.
Ilikuja kwamba nije kwa ndugu zangu wanisaidie ada niende chuo.
Okay. Kumbe Bwana anakuita.
Kumbe Bwana ndio ameniita moja kwa
Sawa sawa.
Yeah.
Njia za Mungu ni nyingi. Sawa. Kwa hiyo ulivyokuja sasa hapo ndo ukakutana na mtumishi wa Mungu.
Nilivyokuja ndio nikakutana na mtumishi wa Mungu Brother Caleb.
So Baba Caleb yani mpaka saizi ni miaka mingapi ambao
We hesabu tu 2004 mpaka kesho.
Sawa. I say. Na mmekuwa ni watu ambao mpo karibu sana.
Mimi yaani Caleb na mimi, unajua kipindi kile tulikitumia kwenye maombi ndicho kipindi tulikuwa tunaoana. Sikiliza nikwambie, kwa kadiri mnavyozidi kukutana na mwenzio, mnavyozidi kuwa karibu na huyo mtu, ndivyo mnavyozidi kuwa mtu kitu kimoja, kwa sababu maandiko yanasema wawili hawatembei pamoja isipokuwa wamepatana.
Wow.
Sasa kupatana hakuji tu kuongea story. Mnashirikiana. Sikiliza, nilipoingia 2004 kipindi hicho nilikuwa hata sijui kuongea Kiswahili hichi ninachokiongea leo.
Yo.
Nilikuwa naongea tu Kiingereza.
Kiingereza.
Kwa hiyo hata mtu akinisalimia nilikuwa naitikia tu.
Ni Kiingereza.
Aliye chini yangu akinisalimia shikamoo na mimi namsalimia shikamoo. Naona?
I say.
Pamoja na kwamba nyuma huko nilikuwa nakuja likizo, tukifunga shule la darasa la 7 nakuja likizo, tunakuja. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimelelewa sana na mjomba wangu alikuwa mwana karate. Kwa hiyo tulikuwa tumekulia kwenye masuala ya karate.
I see.
Toka utotoni tulijifunza karate. Kwa hiyo tukija huku tulikuwa tunafundisha vijana kule Mabatini, milimani kule. Tunawapeleka milimani wanatulipa. Wakati huo hatuko serious sana na Mungu. Unaona, hatuko serious. Ndio maana nakwambia tulikuwa tu tunaenda kanisani ili usali tu ujumuike.
Yeah, yani tu tunatimiza tu wajibu labda kumfurahisha mtu tu, basi tu nionekane na mimi nipo.
Hiyo ni miaka ya 94.
Oh.
Tunakuja huku wakati huo, yani Tanzania ilikuwa ni kama kijiji fulani, kijijini fulani, kwa sababu kulikuwa hakujaendelezwa kwa namna tumepata maendeleo kwa namna hii.
Okay. Okay. I see. So baba, tuachane na hapo. In rasmi huduma umesema ni mwaka
Mwaka 2006.
2006.
2006 ndio nikakubali kwamba nikubali kumtumikia Mungu.
Wow.
Baada ya kukosa nafasi za kutosha, nikakosa scholarship Afrika Kusini ya kuchukua bachelor, nikakosa Arusha University. Sio kwamba nilikosa kwamba nilikuwa sina marks za kuingia chuo, ila ni kwamba nilikosa ni pesa, ada ikawa ni ngumu wakati huo.
No.
Kwa ndio nikakubali kwamba hapa ninapigana na Mungu, na aliyenifanya niingie kwenye utumishi rasmi, kwa sababu huo nilikuwa nafundisha tu waimbaji na nini na kuendelea hivyo.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Aliyenifanya niingie kwenye utumishi rasmi ni nabii mmoja alikuwa amekuja Sijap akiwa na ubiri 2006. Akiwa na ubiri akasema hapa, na nimtaje tu, anaitwa Prophet Oi Mwasambili wa nani, Kings City Tabernacle, Kings City Global Tabernacle ya mjini. Anayeendesha masuala ya Intercessory Prayer Network.
Okay.
Ndio akasema hapa kuna mtu ameua ndugu yake. Sasa nikajiuliza, mtu gani yule ambaye ana akili anaua ndugu yake?
Anaua ndugu yake.
Akasema umeua ndugu yako kwa kumtegemea. Nikajua ni mimi, kwa sababu 2005 niliapply chuo cha Arusha University ili nichukue ualimu miaka 3. Akaniambia mjomba, amna shida, mwaka 2006 unaanza.
Wow.
Wakati huo ndio nafundisha Green Eagles, naendelea kupata tuela twa kujikusanya kidogo.
Okay, yeah.
Kwa hiyo nilipomwambia Disemba, baada ya siku 3 nikapata taarifa mjomba wako amekufa. Ndio nikakata tamaa na maisha. Nikakata tamaa kabisa.
See.
Kaanza zero. Ndio nikagundua ndio hiyo aliyozungumza. Ndio kutoka hiyo siku ilikuwa June, nikasema kuanzia leo sintawahi tegemea ndugu yoyote.
Yeah.
Nitamtegemea Mungu aliyeniita nimtumikie.
Mungu.
God is Sunday.
Ndio moja kwa moja nikakubali sasa niingie kwenye huduma. Kwa hiyo nikaanzia huko Sijap kama mchungaji, na Nimelea sana watu kwa ajili ya intercession, maana mimi napenda kulea mtu namna ya kuomba, kumfundisha namna ya kuomba maombi ya muda mrefu.
I see. Yeah. Kuomba ya Okay.
Kwa sababu nimezoea maisha ya maombi ya muda mrefu.
Na mimi naamini inabidi tuwe na kipindi kingine cha kufundisha watu kuomba maombi ya muda mrefu.
Amen.
Maana kuna mtu mwingine anaweza kapiga, anaweza kuta na 1 2 3 miayo, ashaanza kuwaza kitu kingine, mara simu imeita.
Yeah.
So mimi naamini baba, wakati mwingine inabidi tuje tukuite ili utufundishe zaidi, ili tuweze kuwa na uwezo muda mrefu wa kukaa na Mungu kuomba.
Amen.
Mimi naamini leo tu acha tuongee mengine.
Yes.
So baada ya hapo kwani kutoka kwenye hizo kashikashi zote umetoka, umepita, umefanya nini? Aliyefanya mpaka ukawa hapo ulipo nini?
Hapa nilipo. Nimepita mikononi mwa Apostle Joshua Mtundu, yuko CJAP Ministries, ndio tukakaa hapo, akawa na darasa moja tukawa tunajifunza masuala ya Bible na utumishi mbalimbali.
Okay.
Nilivyotoka pale nikaingia Jesus Victory Church.
Okay.
Nisidanganye, kuna mtu anaitwa Baba. Huyo mtu wa Apostle Njoroge ni mtumishi mkubwa sana. Ni mtumishi anajua kulea.
Okay.
Ni mtumishi anaweza akakutoa udhaifu ulionao wa kila aina na kukufanya uwe mtumishi imara, uwe mtumishi anayejiamini, uwe mtumishi atakayeaminika pia.
Wow.
Huyo ndio aliyenilea sana nika 2009 mpaka nafikiri 2014, 15 ndio nikaondoka JVC nika 2019 kitu kama hicho, 18, 18, sikumbuki sana miaka hiyo ambayo nimetoka Jesus Victory Church, lakini ndio nimetumika chini yake, akatulea kwa sababu alikuwa na chuo kinaitwa kilikuwa kinaitwa Bible College, Liberty Bible College. Ndio tukasoma pale Liberty Bible College, certificate na diploma mwaka mmoja na nusu hivi. Tumesoma pale, ametufundisha na bahati nzuri akatufundisha bure kabisa mpaka tukamaliza, tukawa tumeiva kwa sehemu na kuendelea. Kwa nilivyotoka kule ni sikutaka niende kwenye huduma, nilienda chini ya Prophet Oi.
No.
Nikakaa kwake naye miaka 3 na kwenyewe nikanolewa kulingana. Unajua kila mtumishi anayekulea kuna kitu anatakiwa apakie.
Yeah.
Kwa usipokuwa makini unaweza ukapoteza, ukapotea.
Wow.
Lazima yeyote atakayekulea, sahau yule aliyekulea. Anza upya na yule mwingine ili upate vitu vizuri kutoka kwake.
Wow.
Kwa sababu ikiwa unataka kuwa mtu mkubwa, kubali kuwa mtu wa kushuka, mtu asiyejua chochote.
Wa kushuka.
Yule uliye chini yake mwacha kufundishe kana kwamba haujui.
Wow.
Naona mimi ndivyo nilivyojifunza kwenye maisha. Sipendi hata kidogo kutaka nionekane mimi niliwahi kuwa music director. Nimefundisha vijana wengi Zambia, nimewafundisha wengi ambao wametoa na albamu zao.
No.
Lakini nimekuja huku nikakubali kushuka, niwe chini kabisa, nifundishwe. Naona kwa kadiri unavyozidi kufundishwa na walimu tofauti tofauti, ndivyo unavyozidi kuwa bora.
Yeah. I see.
Huwezi ukawa bora ikiwa hauwezi ukashuka. Ubora wa mtu yeyote ni kushuka chini. Maana ukishuka, Mungu ndio anaanzia hapo kukupandisha.
Kukuinua. I see. Sawa, huyu ni Apostle Luckson. Apostle Luckson. Imekuwa ya baraka sana. Hii ni Gold_Sunday ya Watema Madini TV. Zidi kukaa hapo hapo, yako madini mengi. Baba, kabla sijaenda kumalizia kule kwingine, kuna watu watatu, kuna watu wawili ambao nahitaji uongee neno kwao.
Yes.
Kuna huyu mtu mwenye ambaye kama ulivyosema ameenda chuo, Amesoma, amerudi nyumbani, hamna chochote anachokifanya.
Yes.
Kuna wakati mwingine wazazi labda ndo walikuwa wamewekeza kwake, mwisho wa siku hadi wazazi wamechoka, anakata tamaa.
Yes.
Unamwambia neno gani?
Nataka nikwambie wewe ambaye umeenda chuo, umesoma na una kazi yoyote, nataka ujue kabisa kwamba kuenda chuo hakumaanishi umepata kazi. Hilo la kwanza. Kwa sababu la pili, lazima ufahamu kwamba unao uwezo wa kujitengeneza na kuhakikisha unakuwa bora. Kwa sababu kwenda chuo sio mwarobaini mwa matatizo unayopitia. Kuenda chuo ni sehemu ya kukuondolea ujinga. Na ujinga sio matusi. Ujinga ni kutokuwa na ufahamu juu ya mambo fulani ya kuendesha maisha yako.
Sawa?
Kwa mtu anapokuambia unaondoa ujinga, we mjinga, haina maana wewe ni useless. Ujinga ni kwamba kwa mfano mwandishi, mtangazaji hapa unayenihoji mimi kwa taaluma yako ni mjinga.
Yeah. Wow. Okay.
Kwa sababu ukiniita mimi niwe wewe, nitaanza kujing'atang'ata hapa, zitakuwa katikati muda mrefu.
Yeah.
Director atakuwa anasema tu cut, cut. Kwa nini? Kwa sababu sina uwezo, sina taaluma ya hiki kinachoendelea hapa.
Wow. Wow.
Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambaye umesoma, usikate tamaa. Mimi ninayekuambia hapa sio kwamba nilifeli. Na watu wengi wao wanapenda kusema uchungaji ni kazi ya waliofeli. No, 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 no. Mimi ni mtu ambaye nilitakiwa niwe mwanasheria na nilitakiwa nisomee international law, sheria za kimataifa, sio hizi sheria za local.
Wow.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina division 1 nilikokuwa nimesomea, ambako nitakuwa niingie moja kwa moja chuo kikuu. Nimekosa scholarship South Africa mwaka 2008. Nilihitajika tu niende nitafute nauli na visa niwe kule. Nilikuwa nimelipiwa ada miaka 3, nilikuwa nimelipiwa lodging mahali pa kulala miaka 3. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu tu ni kwenda kule na kusoma na kukaa kwenye kiti, lakini sikukata tamaa mpaka leo hii. Sasa hivi ninavyokuambia, Mungu alifungua milango, nimefanya mpaka master's degree ya Christian leadership.
Wow.
Sikulipa ada, ni mtu aliyenilipia tu kuanzia degree mpaka masters, na hivi niko mbioni kumaliza PhD ya masuala ya dini.
Hey, hey. Mungu na watu wake. Wow.
Naona? Kwa hiyo napenda ufahamu, usikate tamaa katika maisha. Unao uwezo ndani yako. Mungu alipomtembelea Gideon, akamwambia Gideon hivi, ewe shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Gideon akasema, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, akajumuisha. Wakati Mungu anamtembelea Gideon peke yake, Gideon anaanza kujumuisha, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona ametutupa? Alichomwambia malaika, akamwambia hivi Gideon, enenda na nguvu iliyo ndani yako.
Wow.
Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kuna nguvu ndani yangu ambayo haitawahi nifanya niwe maskini.
Wow.
Haitawahi nifanya nilie njaa. Nikilia njaa nimetaka mwenyewe.
Mwenyewe.
God is Sunday.
Hicho ndicho ninachojua kuhusu elimu. Elimu ni kwamba wewe unakuwa msaada wa wasio na elimu.
Wow.
Hiyo ndio maana ya elimu. Ikiwa wewe umesoma na hauna msaada kwa wasio na elimu, wewe haufai kuitwa msomi. Msomi ni kuwa msaada kwa walio chini. Na kusoma maana yake kuondoa ujinga wa maisha. Kwamba mimi ninasemaga hivi kwamba mahali popote ninapokaa lazima niwe na influence. Yaani lazima niguse maisha ya mtu.
Yeah.
Nilianza hayo maisha toka nikiwa mdogo, toka nimeokoka. Ni mtu ambaye niliwahi kuwa na suruali tatu, lakini nikiwa naombea mtu nikamwombea kijana alikuwa na suruali moja, nikawa naomba Mungu mfungulie huyu kijana, mfungulie. Mungu akaniambia unazo tatu, chukua mbili mpe. Nilipambana na Mungu.
Ona sasa hizi na mimi ndio hizi hizi nilizo nazo.
Nikamwambia Mungu, alafu zilikuwa za mtumba tena.
Hizi.
Nikamwambia Mungu hizi mbili hizi nikitoa, lakini sasa mimi ndio kiongozi wake, nitakuwa na moja. Akaniambia chukua mbili mpe. Nilichukua wiki moja kukubali sauti ya Mungu. Na wakati huo nilikuwa natamani sana kumsikia Mungu anaongeaje.
Ya.
Na Mungu anavyoongea sio kwamba atoe sauti, unasikia tu moyo, yani unakushawishi kwamba fanya hivi, fanya hivi. Ndio tayari Mungu ameongea. Kwa sababu watu wengi wanakosa sauti ya Mungu kwa sababu tu hawajui namna ya kumsikiliza.
Wow.
Kwa mimi ilibidi nitoe suruali hizo mbili nikampa huyo kijana. Unaona? Ndio nikabaki na moja. Nikarudi nikamwambia Mungu sasa kitaeleweka.
Nimefanya kazi.
Nikaingia kwenye mfungo tena kwamba ninafunga kwa sababu nataka unijibu tena haraka. Kwa kweli Mungu alikuwa mwaminifu. Kabla ya Jumapili aliniletea suruali mbili za dukani mpya. Nimeachilia mtumba nikapewa vya dukani.
Vya dukani.
Ndipo niliposema sintaacha kuwa influence vijana walio nyuma yangu.
Wow.
Nilipokuwa kiongozi wa vijana kama mtunza hazina kwenye kanisa nilikokuwa na sali, tulikuwa tunaenda matua mbalimbali, lakini nilikuwa mtunza hazina, na wakati huo nilikuwa nakaa na baba yangu mdogo akinipa pesa za kununulia chakula cha mwezi mzima, nilikuwa na bana matumizi. Mimi naingia mifungo, lakini pesa nazielekeza kwenye mfuko wa vijana kanisani.
Wow.
Kwa tukiwa na tunasema labda tunaenda safari ya kwenda kwenye masuala ya uimbaji, tunaenda mahali fulani labda kuna pesa za kulipa nyingi, ninawaambia tu wewe lete ulionayo. Sasa walikuwa wanashangaa wote wanaenda na hakuna deni lolote. Kumbe mimi nilikuwa najinyima nisilale, nilale njaa, niamue nifunge ili budget ya mwezi mzima mzee aliyenipa itimie mwezi, isiishie njiani. Kwa ile gharama niliyokuwa nalipa, tulipomaliza ninataka kurudi Tanzania, kijana mmoja aliniuliza, tulipomkabidhi kijiti cha kuwa mtunza hazina, ulikuwa unawezaje kuhakikisha tunasafiri? Ndio nikamwambia asante, umeniambia hivyo. Nataka uwe mfano kwa vijana, uwe ni mtu wa kujitolea. Ukipewa nafasi yoyote, uwe na ombi moja la kumwambia Mungu, niwe mtu wa kuwa influence, kuwafanya wengine wanipende, kuwafanya wengine wafanikiwe. Nilipomfundisha hivyo nikamwambia hivi, mimi nilikuwa na bana matumizi ya bajeti ya nyumbani kwetu
niliyopewa.
Ndio ukaona tukawa tunasafiri. Akasema hiyo kazi ngumu. Nikasema haitakuwa kazi ngumu, njoo nikuombee. Nikamwekea mikono, na bahati mbaya alifariki mwaka jana.
Oh.
Alifariki mwaka huu. Na alikuwa ni mchungaji. Ni mimi nilienda nikamtabiria utakuwa mtumishi wa Mungu.
Oh.
Naye alipomaliza shule akapata division 1, anataka kwenda kusomea mengine, Mungu akamwambia chuo, kama mchungaji.
I see.
Kwa hiyo ukiwa kijana umekata tamaa, usikate tamaa. Ndani yako kuna uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi.
Mkubwa wa kufanya Wow.
Hichi kichwa Mungu alichoweka, Biblia inasema tumepewa nia ya Kristu, yaani akili za Kristu. Biblia inaposema nia ya Kristu ni akili za Kristu. Kwani kuna siku Kristu aliwahi lala njaa? Hilo nililibeba, nisikudanganyeni. Nilisema kama Yesu hakuwahi lala njaa, na mimi sitawahi lala njaa.
Nisilali njaa.
Na sijawahi lala njaa. Nikilala njaa nimependa niingie kwenye mfungo.
Hiyo ndio njaa kwangu.
Wow. Sawa sawa baba. Huyu alikuwa ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili na ambaye ndo wa mwisho, afu tuje tumalizie kumwishoni. Ni huyu ni mwanamke mwenye ambaye tuseme labda ni binti, ameingia kwenye mahusiano, kwa bahati mbaya akabeba ujauzito, amekuwa na mtoto, katelekezwa na yule mtu aliyekuwa amempa ujauzito, kamwacha. Na yeye tayari ameshajikatia maisha kwamba anaona kabisa kwamba sitaweza, yani sidhani kama nitaolewa tena. Yani ukuta una ile amejizira. Naye huyu
Gold_Sunday.
Kibinadamu kwa binti na namna hiyo inaumiza. Unajua vijana wengi huwa tunawapa stori nyingi. Sisi jinsia ya kiume tunajua kukusanya akili za binti mpaka zikakukubali. Tutampa stori, tutampa nyingi tu za kutosha, tutamwahidi mpaka wakati huo tunamwahidi, tunaweza tukamwahidi kwamba naweza tutaenda Marekani, tutafanya nini. Kwa hiyo hata kama alikuwa amejilinda namna gani, anajiachia. Baada ya kujiachia akabeba ujauzito. Baadaye kijana anasema sikuoa. Sikiliza nikwambie binti, mtoto uliyemzaa kwanza uelewe kwamba hakutokea kwa bahati mbaya. Maana Isaya 64 inasema nitungishaye mimba nishindwe kuzalisha. Maana yake kwamba Mungu alijua, ndiye Mungu aliyejua kwamba huyu mtoto atazaliwa kwa njia hiyo.
Sawa.
Kwa sababu angekuwa atake azaliwe kwa njia hiyo angezuia. Na akasema kwenye Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, kabla hujazaliwa nalikujua.
Nalikujua.
Kabla hujazaliwa nalikujua. Kwa hiyo napenda ufahamu wewe dada na binti ambaye umezaa mtoto na kijana akakutelekeza akakwambia mimi sio mimba yangu, sio mtoto wangu. Usijali, kwa sababu kama Mungu aishivyo, huyo mtoto utamlea, atakuwa na wewe utafanikiwa. Nini bado ninachoendelea kusema, ndani yako binti una uwezo wa kufanya kitu kitakacholeta mabadiliko kwenye maisha yako, kwenye maisha ya mtoto huyo. Unajua Biblia inasema atabariki kazi ya mikono yako. Kwa kile utakachokifanya Mungu atakuwa anaangalia mtoto uliyemzaa ili kifanikiwe sana. Na Mungu atahakikisha umebarikiwa, umefanikiwa. Huwa nasikitika sana kwa wale mabinti ambao wanaendeleza maisha hayo. Wanaona sasa sina hela, itabidi nijimwage, nijiachilie tu, niwe napata hela kwa njia ya kufanya mapenzi na vijana mbalimbali au na watu wazima na watu mbalimbali ili nihakikishe ninalea mtoto wangu. Huwezi ukaendelea kulea mtoto wako kuongeza ovu juu ya ovu. Lea mtoto wako kwa kufanya njia iliyo sahihi, ile njia ambayo Mungu akupe kamtaji, Mungu akupe akili, kwa sababu sio lazima uwe na pesa. Unaweza ukatumia akili ili upate kitu. Ili upate pesa tumia akili. Na akili moja ni kwenda kuomba vibarua. Moja ya vitu ambavyo nasema katika maisha, no matter how smart nilivyo, sintawahi shindwa kufanya kazi yoyote. Na ndio maana siwezi nikalala njaa. Mungu akininyima ajira ya kichungaji, nitaenda kufanya vibarua. Kwa sababu akili Mungu amenipa. Haleluya. Mungu amenipa akili tena za kutosha.
Wow.
Na kama amenipa akili za kutosha, lazima nipate huo ushindi.
Wow.
Haleluya.
Okay. Hii iko vizuri na iko na baba hapa na tunaenda kumalizia malizia. Mimi naamini wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, imani imeinuka tena. Hii ni kazi ya Gold_Sunday. Tunasema hivi, kazi yetu sisi kubwa, tumepewa mamlaka na hiyo mamlaka tunaitumia, na ndio maana tuko hapa. Na tunachokifanya ni kukutia moyo wewe uliyekata tamaa, wewe ambaye unajua kabisa kwamba mimi siwezi nikafika pale, ndio nishakata tamaa, labda nilitegemea nitaenda sehemu fulani, ndio siwezi tena. Baba ameshasema, mimi ni nani hata niongeze. Hii ni Gold_Sunday. Baba, tuna dhabihu za sifa.
Yes.
Tumalizie na hapo. Tukimaliza hapo tunatarajia nini hapo?
Dhabihu za Sifa ni wiki ijayo.
Wow.
Tarehe 28 ambayo ni Ijumaa. Utakuwa ni mkesha, na kwa kweli maandalizi yanaendelea vizuri mno.
Vizuri.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tayari mikoa mbalimbali wanajua hichi kitu kuhusu dhabihu za sifa. Kwa hiyo tarehe 28 wiki ijayo Ijumaa, wewe jiandae kabisa kwa sababu ni bure.
Wow.
Yaani bure kabisa. Unajua hivi vitu tunavyosema itaambatana na live recording. Wa mara nyingi kuna kuwepo na viingilio. Huwa tunaviitaga sadaka, sadaka yako ya kuhakikisha hili jambo linafanikiwa.
Oh, ya, linafanikiwa, okay, yeah.
Lakini sisi tumeona no. Kazi yetu ni dhabihu za sifa. Dhabihu maana yake kujitolea.
Wow.
Kwa Kiingereza wanasema sacrifice.
Sacrifice.
Ni unajitolea. Kwa sisi tumejitolea. Na tumejitolea ili tufanye mkesha na tufanye live recording. Maanake wewe ambaye unanitazama unayenitazama kwenye televisheni ya Watema Madini, napenda ufahamu kabisa kwamba kiingilio sisi ni bure.
Ya Watema Madini. Ya. Wow.
Hakuna mchango wa mlangoni. Wewe njoo ukiwa umejiandaa, lakini hakikisha umejiandaa, umekuja umependeza, kwa sababu utatokelezea kwenye album ya Dhabihu za Sifa tunapotimiza miaka 10 ya Dhabihu za Sifa.
Za Sifa. Yeah, I say. Sawa sawa. Huyo ndo hivi baba mimi karibu alikuwa yeye ndo kama founder. Wewe kwako pale cheo chako kwa Dhabihu za Sifa ni kama na
Karibu ndio founder wa Dhabihu za Sifa.
Founder Wow, wewe?
Na mimi ni mshirika tu. Ni mshirika tu.
Oh, okay. Ndio maana kuna video moja. Utukufu, utukufu.
Sifa na heshima.
Sifa na heshima.
Mimi ni mshirika tu, lakini ni kiongozi wa intercession, wa maombi.
Oh, okay.
Na kama leo tuna maombi ya mfungo Dhabihu za Sifa. Waimbaji wote. Tutakuwa na mkesha wa maombi pale Triple J.
Okay. Wow.
Tutakuwa tunafanya maombi ya nguvu. Tunapenda sana kwa sababu kazi ya Mungu haiendi bila maombi.
Bila maombi.
Hata siku moja. Kwa sababu tunapigana vita. Shetani hawezi akafurahi mnafanya live recording. Wakati kuna live recording, kutakuwa live muziki pale nyuma yetu pale wanapaita pale. Paelewa pale.
Muziki. Hey.
Wanapiga muziki mkesha, wanapiga live, alafu sisi tunashindwa kumtumikia Mungu kwa staili hiyo. Kwa hiyo shetani hawezi akafurahi, kwa hiyo atahakikisha afunge watu. Kwa hiyo na sisi tunazijua mbinu zake, tunaingia naye kwenye roho ili kuhakikisha kwamba mambo yakae sawa.
Wow.
Kwa mimi ni kiongozi wa maombi na vile vile ni mwimbaji mule.
Utukufu, utukufu. Nyimbo nimetokea kuipenda sana. Alafu na walivyokuangalia nikuta upo huko kuna backup. Una backup kama sikosei. Nilisema japo kwa hicho kipande nilikuwa nimekiona ilikuwa ni Instagram kama sikosei.
Yeah, hiyo ni album ya Caleb tu binafsi.
Haikuwa sio ya Zabibu.
Ile ilikuwa ni ya kwake tu binafsi.
Okay. Kwa hiyo nyimbo ni ya Caleb.
Sisi Dhabihu za Sifa ni huduma.
Labda tu kwa kumalizia malizia unaweza ukatunyumbulishia zaidi ili tuielewe Dhabihu za Sifa yani.
Yes.
Yeah. Kwa ufupi ufupi.
Yes, hebu niseme hivi, Dhabihu za Sifa sio kikundi kama vikundi vingine vilivyo kwamba leo tumeota tu kwamba tuanzishe kikundi, mnaanzisha kikundi, baada ya miaka miwili kinakufa. Na ndio maana unaona miaka 10 Dhabihu za Sifa ni huduma kama huduma ya Word of Faith ambayo mimi naiongoza. Ni huduma kama huduma za hawa wakubwa wakina Mwalimu Mwakasege na nini.
Wow.
Naona? Sasa hii huduma ya Dhabihu za Sifa imejikita sana kwenye masuala ya music.
Wow.
Kuleta uamsho wa kuabudu wa worshipers Mbeya.
Wow.
Lengo letu ni kuiamsha Mbeya kwa ajili ya worship.
Mbeya
Na sisi ndio waanzilishi wa masuala ya mambo ya live.
Alisema.
Ndio waanzilishi Dhabihu za Sifa.
Wow.
Na tuseme kwa lugha nyingine ndio mababa. Ndio vikundi vingine vikaanza kuzaliwa. Kwa hiyo sisi tumesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumesajiliwa na BASATA, tunajulikana kwa kazi zozote zinazohusu serikali, sisi tunaweza tukawemo. Pia Dhabihu za Sifa haijajikita tu kwenye masuala ya music, imejikita pia katika kusaidia jamii. Miaka kadhaa ya nyuma tumekuwa tukitembelea vituo kadhaa. Tumetembelea vituo Tukuyu, tumetembelea vituo Uyole, vituo vingi tumevitembelea, tumetembelea Isanga, wazee wasiojiweza, kupeleka chakula na huduma mbalimbali. Na pia tuna program baada ya hii, tuna program za kutembelea sasa kwenda kupeleka furaha kwa walio gerezani.
Wow.
Furaha ya kufanya ibada pamoja nao, kufurahi pamoja nao, wajue kwamba kuwa jela haina maana ndio mwisho wa maisha. Kuwa jela, wengine wameingia pale kwa kusingiziwa. Kwa hiyo kwa sababu tu aliyewasingizia alikuwa na evidence ya uongo, kwa hiyo akafanikiwa.
I see.
Kwa hiyo Dhabihu za Sifa ni huduma ambayo sio ya Caleb tu. Caleb atakufa, Dhabihu za Sifa itabaki.
Itabaki.
Sisi tutakufa, Dhabihu za Sifa itabaki.
Itabaki.
Na ndio maana tunalea vijana wale ambao watayabeba hayo maono, kupokezana.
Wow.
Yeah, ndio Dhabihu za Sifa.
I see. Sawa sawa.
God is Sunday.
Okay, so kwa kumalizia malizia, unawaambia nini watazamaji wa Watema Madini?
Watazamaji wangu mimi nawapenda, cha kwanza, na ninashukuru sana kwa sababu unanitazama na unatazama pia
Watema Madini.
Watema Madini Television au Global Television. Kwa sababu hiyo kunitazama na kutazama hawa watumishi wa Mungu kwa kazi wanayoifanya, wewe ni mtu wa baraka. Ombi langu kwako ni kwamba hii Watema Madini ienee, sio tu Mbeya, ienee mikoa yote Tanzania, iwe na branches mbalimbali, vituo mbalimbali katika jiji la Mbeya, Tanzania ienee. Sasa haiwezi ikaenea bila wewe, itaenea ikiwa wewe utawaunga mkono. Moja, kwa kusubscribe. Ukisubscribe unafanya Watema Madini ifanikiwe.
Wow.
Pili, kwa kushare. Tatu, kwa kulike. Na nne, kwa kucomment mambo mazuri kuhusu Watema Madini.
Wow.
Jambo la pili ambalo nataka niseme, mimi nakukaribisha. Moja, nakukaribisha kanisani kama wewe hujaokoka na upo Mbeya. Wasipendagi kuchukua washirika walio kwenye makanisa ya watu. Napenda wale ambao hawajui Mungu, hawana kanisa, wanakaa tu manyumbani. Niko Word of Faith Ministries Uyole, Stamico, karibu na nyumba moja nzuri kwa mzee mmoja tajiri mmoja maarufu pale Uyole anaitwa Makasini. Pale ndio nipo. Wewe karibu sana sana, tufanye huduma pamoja, tumtumikie Mungu pamoja, tujifunze mambo mengi pamoja. Kwa sababu kanisa ni kufundishana. Sio kwamba mimi ni Superman, najua. Mimi ni manager tu niliyekabidhiwa na Mungu hii kazi. Na ni manager nasimamia, ila wote tunakuwa watumishi. Kwa karibu sana. Alafu tatu, karibu sana sana Word. Okay, karibu sana sana Dhabihu za Sifa, mkesha wa tarehe 28 wiki ijayo. Njoo. Hamna kiingilio, wewe ni nauli yako tu. Umeingia pale mlangoni, tutamwabudu Bwana pamoja, tutafunguliwa, tutaponywa na tutaenda viwango vingine. Miaka 10 ya Dhabihu za Sifa. Na 10 maana yake maisha mapya. 10 maana yake maisha mapya.
Wow.
Maana ni mchanganyiko wa 4 na 6. Ule mchanganyiko wa 4 na 6, siku ya 6 Mungu ndio alikuwa amekamilisha kazi. Sawa. Kwa hiyo tunapounganisha 4 na 6 inakuwa 10. 10 ni mianzo mipya yenye mafanikio mapya.
Wow.
Kwa hiyo njoo kwenye hii anniversary ya dhabihu za sifa kuanzia saa 1 na kuendelea.
I say. Mtumishi wa Mungu huyo ni Baba Luckson, mimi napenda kumuita. Yeye yuko kote. Nani tena sasa kwa masuala ya kuimba. Akiwakuta mnapeleka ovyo yumo. Baba, sitafunga kipindi bila kutuombea.
Amen.
Yaani tunahitaji maombi yako.
Amen.
Karibu.
Amen. Nitaomba kwa namna moja na kwa namna mbili. Namna ya kwanza, naombea watumishi wa Mungu wa Watema Madini.
Amen.
Na mwanzilishi yeyote wa Watema Madini.
Amen.
Kazi yake haitawahi kufa.
Amen.
Itaenea.
Amen.
Alafu pili, nitaombea mtazamaji.
Amen.
Popote ulipo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristu wa Nazareti. Wewe ni Mungu unayeishi, ni Mungu uliye hai. Ni Mungu uliyechagua waanzilishi wa Watema Madini Global TV. Ulipompa maono yale ili kugusa jamii iliyomzunguka, jamii ya Mbeya, jamii ya Tanzania na mikoa mbalimbali. Ulipompa hayo maono yalikuwa ni madogo sana kwa akili zake, na alikuwa juu ya taanzia wapi, lakini wewe ukampa pa kuanzia. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka baraka juu ya maisha yake. Natamka maisha marefu juu ya maisha yake. Natamka mafanikio juu ya maisha yake. Kila atakachogusa akitashindikana. Maisha yake yatafanikiwa kuanzia sasa mpaka milele. Mungu, Watema Madini Global TV itakuwa na jina kubwa. Itakuwa na jina kubwa. Ninatabiri more than 50,000, 50 million subscribers. Ninatabiri katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba kwa ajili ya madirectors wa kipindi hiki, madirectors wa Watema Madini, wafanyakazi, watendakazi wa Watema Madini. Ninatangaza baraka ziwe juu yao. Ikiwa ni vijana, Bwana ukawape wake zao watakaokuwa wameelewa maono yao, watakaosimama pamoja nao na kufanya kazi kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Natangaza milango yao ikafunguke, maisha yao yakabarikiwe. Leo Watema Madini, natangaza kwa jina la Yesu, kila mmoja wa mfanyakazi watakuwa na maisha mazuri, magari yakaambatane nao, magari yakaambatane nao, wakajenge nyumba nzuri sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafungua milango ya Watema Madini katika ulimwengu wa Mbeya, nafungua hiyo milango. Katika ulimwengu wa Tanzania, nafungua hiyo milango katika jina la Yesu. Na kuombea wewe unayenitazama, kila utakachokigusa hakitashindikana. Na kama hujaokoka, Mungu akaachilie uokovu kwenye maisha yako. Ukaokoke, ukamjue Kristu, maisha yako yakabadilike, na milango iliyofungwa kwenye maisha yako ikawe wazi katika jina la Yesu Kristu. Umebarikiwa. Amen.
Amen. Amen. Baba, tunakushukuru sana.
Amen.
Tunakushukuru sana. Mtazamaji wa Watema Madini TV, kipindi ni Gold_Sunday, na asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nisiwe muongeaji sana, baba amemaliza, mimi ni nani hata niongeze? Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.